Simba imefunga kambi ya mazoezi kwa kucheza mechi ya mwisho ya kirafiki juzi jioni dhidi ya Batman, na leo imeanza safari ya kurejea nchini kujiandaa na mechi ya Simba Day kisha kwenda Tanga kwenye Ngao ya Jamii, huku benchi la timu hiyo likichimba mkwara mzito. Mechi hiyo ilikuwa ni ya nne kwa Simba baada ya awali kucheza na Zira na kutoka sare ya bao 1-1, kisha kucheza na Turan PFK na kuifunga bao 2-0 kabla ya kukubali kipigo cha bao 1-0 kwa timu hiyo hiyo. Na jana ilikuwa inacheza mechi ya nne na kocha wa timu hiyo Roberto Oliveira ama Robertinho akasema kwa kujiamini kwamba chama limeiva na wapinzani wajiandae kwani wataumia mbele yao. Robertinho alisema atapata au anapata jeuri ya kuchimba mkwara huo kutokana na kuringia mastaa alionao ambao wameisuuza roho yake na kumpa mifumo mitatu ya kumbeba, akisisitiza safari hii heshima inarudi Msimbazi. Kocha huyo raia wa Brazil alituambia sisi Bongopods kwamba kambi yao ya Uturuki imekuwa na manufaa makubwa, kwani na sasa amepata mifumo mitatu ambayo Simba inaweza kutumia katika michuano yote kwa msimu unaoanza mwezi ujao. Robertinho alisema kwamba mifumo hiyo imetokana na upana wa kikosi chake kufuatia ujio wa mastaa bora ambao wamekuja na nguvu kubwa kuunganisha na wale ambao wamemkuta. Tumekuwa na wakati mzuri hapa Uturuki, nimeridhika na kazi ambayo imefanyika hapa kwa kuwaandaa wachezaji na sasa tunarudi kuendelea na maandalizi mengine. Unajua, huwezi kusema hizi wiki tatu zimetosha kukamilisha kila kitu, alisema Robertinho na kuongeza kwamba nimefurahia ubora wa wachezaji wapya hapa. Niwaambie mashabiki tu wa Simba kwamba timu tunayowachezea wote wapya, kuna kitu wametuonyesha kikubwa. Sasa tunaweza kubadili mifumo ya uchezaji hata mara tatu, itategemea na ubora wa wapinzani tutakaokutana nao. Hata hivyo, kocha huyo alikataa kuanika mifumo hiyo kwa kusema ni sawa na kuuza siri za kambi ya vita, lakini akasema ataitest kwenye mechi ya tamasha la Simba Day dhidi ya Wazambia Power Dynamos kabla ya kuhamishia kwenye Ngao ya Jamii, Ligi Kuu na Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Simba itacheza na Dynamos Jumapili hii, kisha Alhamis itaanza au itavaana na Singida Fountain Gate katika mechi ya Ngao ya Jamii jijini Tanga na baadaye kujiandaa na Ligi Kuu Bara inayoanza Agosti 15. Tunataka kupambana kuhakikisha muunganiko huu unakamilika haraka kwa hili kundi la wachezaji wapya na wenzao ambao wamewakuta. Tuna muda mfupi, lakini sasa ni wakati wa kufanya sana kazi kati yetu makocha na wachezaji ili tufikie malengo ya msimu ujao, alisema kocha Robertinho. Akizungumzia kufungwa kwa idadi ya mabao machache katika mechi zao za kirafiki, Robertinho alisema kwamba hilo wala halimpi wasiwasi, kwani itakapokamilika kazi ya kuwaunganisha wachezaji wake kisha wakaelewana, mabao mengi yatakuja. Unajua, kwanza tulikuwa tunapambana kuimarisha miili yao. Hili lilikuwa muhimu sana na tumeridhika kwamba hilo limekamilika vizuri. Kazi ambayo tuliianza hii wiki ya mwisho ni kulingana na namna gani wataunganika na kuelewana. Inahitaji muda. Jambo zuri, tunatengeneza nafasi, tukiongeza nguvu kidogo, wachezaji wangu watakuwa wameelewana na hapo ndipo mabao zaidi yatafungwa. Nina furaha kuona wachezaji wenyewe wana kiu ya mafanikio. Kama mmeona, asilimia kubwa ya mabao yamefungwa na wachezaji ambao wanajuana na waliwahi kufika hapa. Kuna wengine walichelewa kufika hapa, wanahitaji muda, hilo sio tatizo kabisa bana. Hii ni Bongopods, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa kwanza kupata new updates kila siku, kila saa. Upi mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukizungumza kocha Robertinho I'm out on this one.